Adha wanayoipata wasafiri kati ya wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi na Masasi mkoani Mtwara inakaribia kumalizika baada ya ujenzi wa daraja la mto Lukuledi unaotenganishwa wilaya hizo kufikia hatua za mwisho. Akizungumza alipofika kukagua mradi huo jana Jumanne, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameonyeshwa kuridhishwa kwake na maendeleo ya mradi huo. Ujenzi wa daraja hilo lenye urefu wa mita 30.45 linalounganisha mikoa ya Lindi na Mtwara unagharimu shilingi bilioni 5.4, ni mkombozi kwa wananchi wa mikoa hiyo, hasa wilaya ya Ruangwa na Masasi, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa wakishirikiana katika masuala mbalimbali yakiwemo kilimo na huduma za kijamii.
Tumekuja kuona ujenzi wa daraja letu linalounganisha mikoa miwili, mkoa wa Lindi na Mtwara, na hasa wilaya mbili jirani, wilaya ya Ruangwa na wilaya ya Masasi, ambako wananchi wetu walikuwa wanaomba huduma kutoka Ruangwa kwenda Ndanda au kutoka Ndanda kurudi kuja Ruangwa. Na kihistoria hapa wananchi wengi wa wilaya ya Masasi maeneo ya Ndanda wanalima sana wilaya ya Ruangwa, na wananchi wetu huku wanategemea huduma ya afya kupitia hospitali ya Ndanda. Kwa hiyo ni miji miwili inayotegemeana, wilaya mbili zinategemeana, majimbo mawili yanayotegemeana. Wananchi wetu walikuwa wanapata shida sana hapa. Huu ni mto Lukuledi, mto ambao unatunza sana mamba, na watu wengi sana wamepoteza maisha hapa walipokuwa wanakatiza kwenye mto, wamekuwa wakihatarisha maisha yao kwa kukamatwa na mamba na kupoteza maisha. Kwa hiyo serikali hii imefanya jitihada za kujenga daraja. Tunashukuru kazi hiyo imeshaanza, kampuni Southern Link inaendelea na kazi. Kwa hiyo mimi na mbunge mwenzangu tumekuja kuona daraja, mwendo wake, mwenendo na kazi ambavyo zinaendelea.
Majaliwa amebainisha kuwa licha ya kurahisisha usafiri, daraja hilo pia litaokoa maisha ya watu wengi ambao hufariki kila mwaka kutokana na kuliwa na mamba wakati wakijaribu kuvuka mto huo. Daraja hilo ni muhimu kwa sababu wananchi wengi kutoka wilaya ya Ruangwa wanaitumia kufuata huduma mbalimbali kama vile matibabu katika hospitali ya Ndanda wilayani Masasi, huku wakazi wa Ndanda wakivuka kufanya shughuli za kilimo wilayani Ruangwa.